Basi tujifunze tena somo la tano, ESR, ERYTHROCYTE SEDIMENTATION Rate. ESR ikipanda maana yake ni nini? Ukiona ESR imepanda kwenye kipimo, si ugonjwa moja kwa moja. Kwa hiyo tutaangalia ni kitu gani. Jambo la kwanza, ESR ni nini? ESR yani ERYTHROCYTE SEDIMENTATION Rate ni kipimo kinachoonyesha kama kuna uchochezi, inflammation mwilini, kuna tatizo. Ni kipimo kinachoonyesha kuna tatizo mwilini. Jambo la pili, ESR ikipanda inaweza kuonekana kwenye mambo kadhaa ikiwa juu. Kwanza, kama una maambukizi. Pili, kama una magonjwa chochezi, lakini kuna tatizo la arthritis. Hii arthritis ni jambo ambalo kidogo linasumbua watu kwa kipindi hiki, itaonyesha kwa kiwango chake. TB nayo itaonyesha kama kuna TB, ni moja ya kionyesheo kwamba unaweza kuwa na TB, hata HIV. Lakini pia ESR si kipimo cha ugonjwa moja kwa moja. ESR ni kipimo ambacho hakiwezi kusema ni ugonjwa gani ambao unakusumbua. Ni ishara tu kwamba kuna kitu kinaendelea katika mwili. Na jambo la mwisho la nne, daktari huangalia majibu ya ESR pamoja na dalili zako pamoja na historia yako ambayo umemwelezea katika historia ya afya kulingana na atakavyokuhoji, lakini pia pamoja na vipimo vya maabara vingine mbali na ESR. Hapo ndio atakonfirm kwa pamoja kwamba huyu kweli tatizo lake litakuwa ni hili. Basi ikiwa ESR ni hai, usiogope, tafuta chanzo chake tu, muone daktari na mtaalamu wa afya watakusaidia. ESR ikiwa hai, mwili wako unaongea kwamba kuna tatizo ndani yako, kwa hiyo liangalie. Basi ni follow tujifunze zaidi habari ya afya, hasa vipimo kwa wakati huu, na kama una swali niulize tu kwenye comment hapo chini. Mungu akubariki.